الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Rabiu Thani mwaka wa 1445، katika darsa ya kitabu Hadithul Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na موضوع ya التعامل مع الصغار، kuamiliana na watoto wadogo na namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiamiliana na watoto. Na tulifikia قول المصنف حفظه الله قال: وكان يهدي الصغار ويتحفهم ويلاطفهم بالخطاب المؤنس لهم، ويبدأ بهم بإطعامهم من باكورة الثمر. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwazawadia watoto, akiwapa zawadi watoto, na huzungumza na wao kwa maneno laini na kuwapumbaza watoto. Na pindi unapokuwa ni msimu, haswa msimu wa matunda ya tende, wa kwanza kabisa anaowapa kuonja yale mazao ya mwanzo kabisa ni watoto, kwa sababu ni tabia ya watoto, wako tofauti na watu wazima. Mtoto hawezi kusubiri akiona kitu kizuri, utamkuta kile kitu cha mvutia, na pengine hata akose ile subra, aingie mwenyewe akachukue kile anachokitaka. Hasa kwa kuwa wao ndio wa kwanza wa watamani wataka, na ule utoto alikuwa akiwatanguliza wao, kinyume na ilivyo leo. Utasikia watu wazima mwanzo. Watu wakikutana mahali kuna kula kula, watu wazima mwanzo, ambao makosa, bali watoto mwanzo, sababu watoto hawezi kusubiri njaa na yatatallaun. Mara nyingi utaona watizama, atoa macho, atamani yeye ndo awe pale, kisha umweka kando, watangulia we mtu mzima ambaye hivyo vitu ushakula maisha yako mpaka unchoka, na wala pengine kile kitu huna tamaa nacho hivyo, si kama mtoto. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitanguliza mwanzo watoto, na nikisema watoto nakusudia watoto wadogo, si vijana. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يؤتى بأول الثمر. Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa masahaba wakivuna mazao yao ya mwanzo kabisa ya tende, wakimletea Mtume sallallahu alaihi wasallam ili awaombee baraka, ili awaombee baraka. Fayaqulu, basi husema Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoletewa, Allahumma barik lana fi madinatina, akaiombea Mungu Madina, au akauombea Mungu mji wa Madina. Allahumma barik lana fi madinatina, ewe Allah tubarikie sisi Madina yetu, wa fi thimarina, na katika matunda yetu, wa fi muddina, na katika kibaba chetu, Wa fi sa'ina, na katika pishi yetu, barakatan ma'a baraka, baraka juu ya baraka. Thumma yu'tihi asghara man yahdhuru min alwildan, rawahu Muslim. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam huwapa zile tende wale wadogo kabisa waliohudhuria katika watoto, ndio waanzi wa wale wadogo kabisa, mwanzo wape watoto wadogo. Kwa hapa tuona namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiamiliana na watoto kwa huruma, akawatanguliza mpaka katika nini? Katika kuwagawia yale matunda mwanzo. وعن أم خالد بنت خالد بن سعيد رضي الله عنها قالت: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم مع أبي وعلي، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سنة سنة. أم خالد بنت خالد بن سعيد رضي الله عنها أسمى nilimjilia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nilimjilia Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na baba yangu, na alikuwa yeye wakati ule ni binti mdogo. Aeleza tukio hakulisahau, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa yeye ni binti mdogo, akaletwa na baba yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema na kwangu mimi ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema haya maneno, sana sana, ilikuwa ni mimi ndio niliyoambiwa maneno haya. Tutaona maana yake nini. Qala Abdullah, wa hiya bil habashiyya hasana. Sana sana ni lugha ya Kihabeshi, maana yake ni kitu kizuri chenye kupendeza. Qalat fadhahabtu al'abu bi khatam an-nubuwah. Kwa kuwa alikuwa binti mdogo, sema nikaenda nikawa nachezea ule muhuri wa utume. Na khatam an-nubuwa ni kama kinyama kilikuwa katika maungo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, karibu na mfupa wa mabega hapa nyuma, ilikuwa kuna kinyama hivi kama mfano wa yai la njiwa, ni alama ya utume. Sasa alikuwa yuko nyuma ya maungo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema anacheza na Mtume sallallahu alaihi wasallam, binti mdogo. Qala fazabarani abi, maana babake kama anataka kufanya nini? Kumkataza kufanya vile, kumkemea asifanye vile, sababu alikuwa mtoto mdogo. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da'ha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mwache, mwache tu. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أبلي وأخلفي ثم أبلي وأخلفي ثم أبلي وأخلفي. Na hii munasaba wake ni kuwa alimpa zawadi ya nguo kama tutakavyoona katika hadithi inayofuata. Alivyompa zawadi ya nguo katika dua ambayo Muislamu amuombea ndugu yake akimuona amevaa nguo mpya, akamwambia abli wa akhlifi, yani vaa hiyo nguo mpaka ichakae, bimaana ni kama umwombea nini? Umri mrefu, na Allah akupe badala yake, bimaana ikishachakaa Allah akupe nyingine. والحديث رواه البخاري. وفي رواية أخرى عند البخاري أنه صلى الله عليه وسلم هو الذي كساها إياه، kuwa Mtume صلى الله عليه وسلم ndiye aliyemvisha mwenyewe ile nguo zawadi ye mwenyewe. Wa albasaha iyahu biyadihi, akamvisha ile nguo kwa mkono wake mwenyewe. Qalat, asema Ummu Khalid, utiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bithiyabin fiha khamisatun sauda, aliletewa Mtume sallallahu alaihi wasallam nguo, katika ile nguo kulikuwa na kitambara kile cha khamisa ambacho ni kitambara wakati ule ilikuwa ni ghali, Cha rangi nyeusi. Qala man tarawna naksuha hadhihi alkhamisa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza masahaba wake, muonaje tumvishe nani kitambara hiki, nguo hii nzuri? Fauskita alqaum, jamaa wakanyamaza. Qala tuni bi ummi Khalid, sema hebu nileteni Umm Khalid. Ndio huyu sasa binti alipokea hadithi, alikuwa bado mdogo. Qalat fautiya bi nabiy sallallahu alaihi wasallam faalbasaniha biyadihi, nikaletwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akanivisha kwa mkono wake. Waqala, akasema abli wa akhlifi marratayn, simama neno kama tulivyoeleza. Faja'ala yanzuru ila alam alkhamisati wa yushiru biyadihi ilayya, ikawa yuangalia zile alama zilizokuwa katika ile nguo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, aniishiria mimi akisema, wayaqulu ya umma Khalid hadha sana, wa ya umma Khalid hadha sana. Nini nzuri sana. Wasana bilisan alhabashia alhasan, nguo yako nzuri. وفي رواية عند الحاكم وقد أعجب الجارية قميصها, yule binti mdogo akafurahishwa na ile nguo yake aliyovishwa. Waqad kanat fahimat ba'd kalam alhabasha, na huyu binti alikuwa yufahamu baadhi ya maneno ya Kihabasha. Kwa nini? Kwa sababu wazazi wake walikuwa wamefanya hijra ya Habasha. Ile hijra waliofanya masahaba kuja Habasha, yeye alikuwepo. Kwa hivyo alisikia sikia lugha ya nini ya Habasha. قالت فراطنها رسول الله صلى الله عليه وسلم بكلام الحبشة سنة سنة. Mtume صلى الله عليه وسلم akawa kama amfurahisha yule binti, akazungumza na yeye kwa lugha ya Kihabeshi sana sana. Na iko mtu aweza kushika katika lugha fulani neno kama hili zuri, kisha akimwambia mtu ufurahi, hasa ikiwa lugha ya kwao, afurahi sana. Lakini leo utawapata watu ile lugha ile ashika matusi tu, watu wa ajabu ajabu sana. Katika upande wa lugha ile ashika upande wa matusi tu, yeye hashiki maneno mazuri. Kuna watu wako namna hiyo, watakana ushike maneno mazuri. Ni kweli ukimwambia mtu kwa lugha yake kitu kama hivi, mfano kizuri, afurahi, aingiwa na furaha. Na watoto wadogo wako hivyo, haswa banati. Ukimwona binti amevaa nguo, ukamsifu binti yako kwa kuwa amevaa nguo nzuri akiwa mdogo hivi, afurahi sana. Hata ile nguo ikiwa si nzuri hivyo basi, lakini ukamwambia mashaallah, nguo yako nzuri, basi wafurahi watoto. Tizama hii mawqif, hakuisahau Ummu Khalid kuanzia akiwa binti mdogo, akumbuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliniambia neno gani aliponipa zawadi ya nguo. وهذا مما يبهج الصغير istimlahu thawbihi, katika mambo yanayomfurahisha mtoto mdogo ni kule wewe kumuonyesha kuwa nguo yake ni nzuri. Mashaallah, nguo yako nzuri, afurahi kabisa. Bi an yuqal thawbuka jamil au launuhu hasan, ambiwa mashaallah, nguo yako nzuri, rangi yake nzuri, afurahi mtoto, afurahi sana tena. Wakana sallallahu alayhi wasallam yuqaddimu at-tifla fi haqqihi ihtimaman bihi, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimtanguliza hata mtoto mdogo haki yake, akimtanguliza ajue kuwa watu wana ihtimam na yeye yule mtoto, si kitu cha si mtu wa kudharauliwa. Wa ta'kidan ala i'ta'ihi haqqahu, tilia mkazo katika kumpa mtoto haki yake. Wa ish'aran lahu biqadri, na kumfanya mtoto akahisi kuwa na yeye pia aheshimiwa, azingatiwa kuwa ni mmoja katika watu katika mujtamaa, jambo ambalo leo limekosekana sana. Kwa nini huku kwetu Waweza kumuona kijana amekuwa mkubwa, ana miaka pengine 20, lakini bado hana mchango wowote katika mujtamaa. Kwa nini? Ukichunguza makini utakuta kuwa malezi yetu si mazuri. Bimaana yule mtoto hapewi nafasi katika kuchangia kwenye mujtamaa mpaka yuwakuwa aonekana kama yeye si chochote, ana si kitu. Wazazi wakiwa na maamuzi kwa mfano yanaowagusa wale watoto, watakikana wakae na wao, wazungumze na wao, kuna jambo fulani tutaka kulifanya, tutaka kuwapeleka nyinyi madrasa fulani, wasemaje, mko sawa katika hilo? Pamoja na kuwa wewe ushaamua, lakini mwache aone kuwa na yeye pia ana nini, ana maamuzi katika mujtamaa. Tizama Ibrahim alayhi salatu wassalam alipoletewa wahi kupitia ndoto ya kuwa aota amchinja mtoto wake Ismail, akashauriana naye, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Tizama, ashauriana naye, wewe waonaje katika hili? Na nataka tufahamu kuwa ni mtoto ashauriana naye katika jambo zito kama hili. Na tizama, kwa kuwa yule mtoto amelelewa katika misingi ya malezi ya kisawasawa, akamjibu baba yake, ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Fanya babangu unachoamrishwa, na insha Allah utanipata mimi ni katika wenye kusubiri. Maadamu ni amri ya Allah nitasubiri. Lakini ondoka hapa, keta kule, wala wewe pia wazungumza, atakuwa hivyo hivyo. Sasa leo ndo sisi tushangaa tukisoma katika tarehe kuwa Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu apewa jeshi na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa komanda akiwa na miaka 17. Apewa jeshi, nenda wewe ndio komanda. Ana miaka 17. Hebu billah alaikum, mtoto wa miaka 17 ana tajruba gani ya kuweza kulipeleka jeshi leo? Sahihi hapo. Atumchukue mtoto wa miaka 17, atacheza kode ama atakwenda vitani? Alafu sasa umpate yule mtoto yule alelewa na malezi ya kikhurafi. Sasa mashaallah, tafurahi. Labda umchukue awachezeshe watu mabega, lakini wampa jeshi, fanyeni ile jeshi, afanyeni ile jeshi. Mtoto amelegea kabisa. Alafu malezi yenyewe ndio hayo, ondoka hapa wewe, wala usitoe kilima hapa, mtoto mdogo hapa za kujiletea letea maneno hapa. Haya si malezi, haya si malezi haya ya kudharau dharau watu. Ndio maana waweza mpata mtoto amfika miaka 20 bado yeye anunuliwa mbaazi na maamri. Akija nyumbani atakaone mbaazi asubuhi zishanunuliwa na maamri ashaikewa pale. Kisha asema chai hii sinwi na chai ile. Ndio kazi yake kubwa, maamuzi makubwa. Leo nitaka chai ya rangi, kesho nitaka chai ya maziwa. Ndio maamuzi makubwa anayoyatoa. Kisha hilo pia atatukanwa, tafuta kwako ndio useme utakunywa chai gani. Malezi haya, malezi haya, malezi mabovu sana, mabovu sana. Lakini mpe mtoto majukumu, mwache ajue kuwa na majukumu, ili akisonga mbele aweze kujisimamia mwenyewe. Allahu musta'an. Tofauti kabisa. Kuna baadhi ya nchi vijana wadogo umeona yaweza kufanya maamuzi sawa sawa, sababu malezi. Nakumbuka wakati mmoja tulikuwa Yaman, namuona kijana ana kama miaka 13 14, ambeba kapu lake, ndani kuna chai, mkate, kila kitu. Mkate si uwenu mkate ni khubzi yabis. Yuenda zake usiku kulinda ngamia, sababu kuna ngamia wamezaa kule, aenda kulinda mbwa mwitu asije kumla peke yake usiku. Naona kwa macho yangu.
Jamaa zetu kule Hadhramut, mabedui, amebeba AK47, bunduki ya AK47 amebeba hapa begani na kapu lake, huyo yuenda peke yake usiku, enda kula sehemu watakuja mbwa mwitu watifue bunduki. Miaka 13 14 kijana, wewe bunduki hapo, wewe hapo ukiona vitu shiona ile naona kwenye TV tu ile, na yuaenda kule, na akija huyo mbwa mwitu utasikia asubuhi, unasikia milio ya risasi tu. Ukija asubuhi ukuta mbwa mwitu ameangushwa pale, kijana mdogo tu. So kuna baadhi ya nchi watu waishi hivyo, waishi wale watoto wapewa majukumu ambayo leo subhanallah ni kweli waweza kumpa naye akaleta karitha hapa kwetu. Atiwaambia mtoto wako, sasa mwanangu, chukua ufunguo wa gari kaniwashie ile gari, mimi naja. Wewe washa tu ishikie moto, mimi naja. Vile hawajazoea majukumu, ataliwasha kisha litegea avurugle mbali watu, ukija wewe waja kupata balaa pale. Hajazoea kupewa majukumu. Wallahu almusta'an. Kwa kuna haja hii tarbia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa watoto akiwaonyesha kuwa nyinyi muna umuhimu katika mujtama. Ukisoma vita vya Badr, wale vijana wawili waliomuua Abu Jahal ni watoto wadogo tu wawili, ambapo sikumbuki nani katika masahaba, ni Amr si Amr bin As, almuhimu sikumbuki jina la sahaba ambaye alikuwa amekaa katikati, kijana upande wa kulia, mmoja kushoto. Asema nikawa nina wasiwasi, hao watoto wadogo wanakuja kutafuta nini hapa? Labda pengine miaka 15 16 kila mmoja, watoto wadogo sana, au katika safu ya vita, mapambano baina ya sisi na Makuraishi. Na kule Abu Jahal yuko juu ya farasi kwa chuki alizobeba dhidi ya Waislamu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ndiye anayezunguka anayepanga safu ya Makuraishi. Asema mmoja katika wale vijana wawili akaniita, ya am, aina Abu Jahal, hebu nionyeshe pale Abu Jahal yupi katika wale. Sema nikasema moyo wangu namwangalia, amfanyeje Abu Jahal yule? Hata nikimuonyesha Abu Jahal yule pale atamfanya nini? Sema sijamaliza kumzungumza na yule mwingine aniita upande wa pili, hataki mwenzake ajue. Ya am, aina Abu Jahal? Abu Jahal ni yupi pale? Akauliza, kwani mtaka kumfanyaje ni Abu Jahal? Angalia watoto wasema, tumepata habari alikuwa akimuudhi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Makka. Hizi habari tunazo. Asema leo nikimuona Abu Jahal, ni mimi ama yeye, mmoja atakufa leo. Yule sahaba asema sikutamani kuwa baina ya watu wawili wakati ule kama nilivyotamani kuwa baina ya vijana wawili mashujaa kama wale. Akamwambia, mmuona yule pale anajitumbo yule, tumbo kubwa hivi ndio yazunguka zunguka lile jamaa lile pale katika farasi, yule ndo Abu Jahal yule. Ah, sawa. Vita vikaanza. Wale vijana walimrukia kwa pamoja. Mwanzo wa vita tu wakammaliza Abu Jahal. Ni vijana wawili wadogo wakammaliza Abu Jahal. Kila mmoja akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ana qataltuhu, mimi ndiye nilimuua Abu Jahal. Akasema mimi. Akamwambia, nionyesheni panga zenu, zote zina alama ya damu. Kilakuma, nyote wawili mmemuua. Qataltuma Aba Jahal, nyote wawili mmemuua Abu Jahal. Sasa kukulia watoto katika malezi haya si kitu cha mchezo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana malezi mazuri sana, malezi mazuri sana, ndio vijana wakakulia katika hali kama hii. Angalia mfano wa tukio hili عن سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتي بشراب. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alizawadiwa na kinywaji, maziwa, kinywaji. Fashariba minhu, akanwa. Wa an yaminihi ghulamun wa an yasarihi ashyahun, na upande wake wa kulia kuna kijana mdogo na upande wake wa kushoto kuna watu wazima, kina Abu Bakar kwa mfano na Umar wako upande wa kushoto. Na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwa anapokunywa yule ambaye yuko pale, kisha anayefuata ni yule aliyeko upande gani? Wa kulia. Sasa lakini upande wa kulia ni mtoto, upande wa kushoto ni watu wazima. Kwa haki hapa ni ya nani? Ni ya yule aliyeko upande wa kulia. Faqala lilghulam, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa uadilifu akamwambia yule kijana mdogo, atadhanu an u'tiya haulai, wanipa ruhusa bwana niwape hao watu wazima, sababu wewe mdogo kwa upande wangu wa kulia ni haki yako, ni haki yako, lakini mimi nitaka kuwapa hao, wasemaje? Faqala alghulam la wallahi la uthiru binasibi minka ahadan, siwezi kumtanguliza yote kwa nasibi yangu kutoka kwako wewe ya Rasulullah, kwa sababu ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio amekunwa akaweka mdomo wake katika kile chombo, kuna nini pale? Kuna baraka, na mimi naitaka ile baraka, siwezi kumtanguliza yoyote juu ya ile baraka ninayoitaka kutoka kwako wewe ya Rasulullah. Qala fatallahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi yadihi, wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa yule kijana mdogo, akamtanguliza. Hebu niwaulizeni, ingelikuwa ni leo hivi mtoto anasema kama hivi, mfano yani, si kwa sababu ya baraka, sema si ni haki yangu, mimi nasikia kiu sana bwana, nipe mimi. Angeambiwa hana nini? Hana heshima wala adabu. Watu wazima bwana watakawe, lakini si ni haki yake. Akitanazal ni yake, akisema yuachukua ni haki yake, wewe wakasirika kwa haki ya mtu bwana. Wal hadithu muttafaqun alayh. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwatanguliza vijana au watoto katika haki zao kufikia hali hiyo, alayhi salatu wassalam. Na ndio maana narudia tena kuwa lau kama watu watashikamana na malezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuwalea watoto, basi kungekuwa na jaili na kizazi cha watu ambao kweli watakuwa ni sababu ya kueneza kheri katika mujtamaa na kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni hao vijana tu, usiwadharau, kwa sababu mara nyingi ndio sababu ya kuinusuru dini. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Vijana bwana. Na ndio maana utaona maadui katika kitu kikubwa wanachokilenga katika mujtamaa wa Kiislamu, walenga nani? Walenga vijana, sababu ndio sahali kuwabeba. Kama vile ahlul bid'ah kitu kikubwa wanachokilenga ni kubeba nani? Vijana. Wakati wa kwenye bid'a, na kijana akiingia kwenye bid'a, oh. Zile hamasa anazokuwa nazo kwenye ile bid'a ajabu sana. Ingawa ni sahali sana kumjulisha ile haki kurudi nyuma, ni sahali sana, si kama mtu mzima. Mtu mzima akiwa amekulia katika jambo ni ngumu sana kuliacha, illa man rahima Allah, ni wachache sana wako wanaorudi nyuma, lakini wachache, kwa sababu lile jambo amekulia nalo kutoka utotoni mpaka amefikia utu uzimani. Hasa kule kuacha ni ngumu, kinyume na kijana mara moja aweza kuacha. Na ndio sasa utaona mara nyingi wale wanaoikubali sunna nani? Ni vijana. Na watu wa bid'a kwa ujinga waliokuwa nao, utaona vijana tu wajuzi, subirini baada ya miaka 20 tu hao watakuwa wazee. Si ndio sunna ishaenea? Au hao mnaowaita vijana vijana, miaka 20 tutakuwa nyinyi mshakufulia mbali watu wa bid'a, watu wa sunna ndio watawala. Alhamdulillah, khairi kubwa.
Sasa kama umeng'ang'ania hizo bid'a zako, tutakupa tu rak'ateni waflia mbali wewe, wataingia vijana wa sunna, wataeneza sunna. Kama wewe uitaki, nenda ukafe katika bid'a zako, wewe mwenyewe umeichagulia. Hakuna watu wameng'ang'ana kule kwenye bid'a, tena wakali. Wewe vijana wajuzi mmekuja, utafikiri amesoma, kumbe hayumo. Yeye hataki kusoma wala hakutaka kusoma kwenye ujana wake wala katika utu uzima wake. Ilmu imemfikia, hana haja nayo, hana haja nayo, bali mazungumzo ni ya madharau na nini, makosa. Lakini tuwaambieni hawa vijana hawa ndipo wanapopigania kuwabeba watu wa haki na watu wa batili. Watu wa batili wana uchangamfu mkubwa mno katika kuwavuta vijana upande wa batili, na kadhalika yatakikana watu wa haki wapiganie mno katika kuwavuta vijana kwenye haki, kama vile watu wa batili wamechangamka, na watu wa haki pia wachangamke ili kuwavutia katika haki. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك. بارك الله فيكم.